Yes, mimi naitwa Kasamalo, niko na mshikaji wangu. Huyu anaitwa Paco, lakini ana kampuni yake inaitwa Parel House Zone. Sasa nimefahamiana naye kitambo kupitia kazi zake hizi. Nataka tufanye review kidogo za baadhi ya mijengo na nini, lakini pia yeye kama Paco ni kazi gani kubwa ambazo huwa anazifanya. Paco, ni aje mzee?
Yes, mambo vipi?
Uko poa?
Niko poa kabisa.
Kuna mtu akikuangalia hapa anaweza kuona ah, jamani kajanki aka kadogo dogo. Kataweza kweli kazi ya engineering na nini?
Yeah, labda nijitambulishe kwanza. Mimi naitwa Pasco Ndikwiki. Tuna kampuni yetu ambayo inadili na uchoraji ramani za nyumba, ujenzi pamoja na uuzaji wa viwanja. Na sisi tumelenga kabisa vijana ambao wanatamani kumiliki viwanja lakini kwa kipato inakuwa ni changamoto. Tumekuja sisi na mfumo rahisi. Mtu atakuja kwetu, atanunua kiwanja, atalipa kianzio na mwisho wa siku atalipa kidogo kidogo kulingana na uwezo wake na standards za ofisi ambazo tumeziweka. Hivyo sisi tunatamani kila mtu amiliki kiwanja kwa gharama nafuu. Tunawapenda vijana. Yes.
Sawa. Siku hizi kama kijana kumekuwa kuna lundo ya vijana wengi especially ama content creator kukimbilia kununua magari. Nikawa najiuliza wanakimbia kununua magari kwa sababu kujenga nyumba ni very expensive.
Kujenga nyumba sio gharama. Kwanza inategemea na aina ya nyumba unayotaka kujenga, pia inategemea unataka kujenga wapi, ndo gharama inaweza ikaja hapo. Lakini labda niwatoe wasiwasi, una uwezo wa kununua gari la milioni 15 lakini ukajenga nyumba milioni 10. Inategemea unajenga wapi, ni nyumba ya aina gani. Kwa hiyo tuwatoe wasiwasi, kujenga sio gharama, inategemea unataka kujenga nyumba aina gani na mchoro wako unakutaka ujenge nyumba kwa kiasi gani. Kwa hiyo kujenga sio gharama.
Milioni 10 unaweza kujenga nyumba ya vyumba vitatu.
Milioni 10 nyumba vyumba vitatu unaweza ukajenga, na pia unaweza usijenge. Inategemea unajenga wapi na uko sehemu gani. Unaweza ukajenga nyumba ya vyumba vitatu ya kawaida sana, inategemea na ubora au quality ya nyumba unayotaka kujenga. Yes.
Kwa approximately milioni 15 unaweza ukapata hiyo nyumba.
Milioni 15 unaweza ukajenga nyumba.
Kwa maana mtu unaweza milioni 15 ambao unanunua crown, kumbe unaweza ukajenga nyumba kali tu na ukaishi mjini ukavimba na nyumba yako.
Unaweza ukajenga nyumba kali then ukaja hata kufanya finishing baadaye, lakini ukainua boma, ukaezeka na ukaishi mwisho wa siku baadaye.
Yaani hiyo milioni 15 bila finishing au na finishing?
Bila finishing itakuwa ni kidogo, ni nyumba kubwa inakuwa ina standard nzuri, then finishing ukajenga baadaye ukijipata. Yes.
Kwa hiyo itoshe kusema kwamba milioni 25 unaweza ukajenga nyumba kali ikiwa na finishing kabisa.
Yeah, milioni 25 unajenga nyumba nzuri na kali ikiwa na finishing nzuri na ya kisasa kabisa.
Basi kujenga kumbe sio issue sana, issue ni kiwanja nafikiri.
Yeah, kiwanja ndio maana tumekuja na mradi wa viwanja. Uko Chahua Chalinze, unalipa 100,000 kama kianzio, then kila siku utalipa 2,000 au kila mwezi ulipe 60,000. Kwa gharama nafuu unapata kiwanja cha 20 kwa
Nikilipa 60,000 kila mwezi, ndani ya muda gani nitakuwa na kiwanja?
ndani ya miezi 10 tu umeshamiliki kiwanja Chahua Chalinze, kilomita 3 kutoka Morogoro Road, karibu kabisa na barabara.
Pasco, usiniambie bwana hapa mimi nikakutafuta. Ukitoka hapa tu nika
Yaani kabisa ukitoka hapa wewe nitafute. Unakuja na kianzio cha 100,000, then utalipa 2,000 kila siku au 60,000 kila mwezi kulingana na uwezo wako. Ukitaka umalize deni kabisa, unamaliza, unapata kiwanja kikubwa 20 kwa 20 kwa shilingi 700,000.
shilingi ngapi?
Unaanza na kianzio cha 100,000, then utakuwa unalipa 2,000 kila siku au 60,000 kila mwezi, unamiliki kiwanja.
Bwana, kwa maana 700,000 unamiliki kiwanja.
700,000 unamiliki kiwanja kuanzia 20 kwa 20 unamiliki kiwanja kikubwa.
Na kutoka mjini mpaka hapo ni kilomita 3.
Ya, kutoka pale roundabout ya Chalinze kwenda eneo la viwanja kilomita 3 tu.
Pikipiki shilingi ngapi?
Pikipiki 2000, 2500. Unapanda pikipiki unafika, ukisimama tu barabarani ukiangalia mita 100 unaona viwanja vyetu, unaona mradi wa viwanja.
Kumbe ni rahisi hivyo.
Rahisi kabisa kumiliki kiwanja.
700,000.
700,000 kwa shilingi 700,000.
Kujitokeza kwa vijana unapoonaje? Vijana wanajitokeza ama bado hawajitokezi?
Hii ni fursa kwa sababu vijana wengi wanaanza kuitikia, na tumelenga kijana ambaye anapambana mjini, anatamani kumiliki kiwanja lakini gharama imekuwa kubwa. Sisi tunakupa fursa. Unalipa 100,000, then utalipa 2,000 kila siku au kila mwezi 60,000. Kwa nini usimiliki kiwanja? Na vijana wengi
Unaweza ukaduplicate ya miezi mitatu.
mitatu kalipa, inategemea na uwezo wako, lakini tumeanza kima cha chini 2,000 kila siku au 60,000 kila mwezi. Kwa hiyo utachagua wewe mfumo rahisi.
Na hati kutoka wizarani inapatikana.
Unapata kabisa. Yaani ukishamaliza unapata hati, tunakipima na unapata hati.
Na huyo mtu atajihakikishia vipi kwamba nimelipa 100,000 lakini Kwamba mimi natambulika kwamba nimelipa hii kitu.
Kuna fomu kabla ya kulipa, kuna fomu ya kujaza. Utafika ofisini, utapata fomu, utaweka picha yako, utapewa account number ya kulipia, utakuwa umetambulika, utapewa na receipt ya malipo kwamba nimelipia. Yeah.
Ambayo risiti ya kulipa kodi kabisa serikalini.
Serikalini utalipa.
Na mtu akitaka kuja na mwanasheria wake anakuja naye.
Vizuri kabisa. Kuna shida.
Mambo kwa ushahidi.
Mambo kwa ushahidi.
Bwana. Ukitoa mradi huo kuna mradi mwingine ambao unafuatia.
Baada ya huu utajua Mungu akifungua tutafanya mradi mwingine, lakini huu ndio tumeanza nao mradi wa kwanza.
Issue kuna mwingine anaweza akasema issue sio Kibaha. Hiyo sehemu ina huduma za muhimu za kijamii zitakuwepo.
Yeah. Ya, huduma za kijamii zipo. Ukifika pale kuna shule ya sekondari Chahua, pia kuna zahanati ya Chahua, na kutoka pale hadi kwenda kwenye reli ya standard gauge, yani ya mwendokasi, kuna kilomita 6. Kwa huduma zote za kijamii zipo. Maji, umeme, shule, zahanati, kila kitu kipo.
Kutoka umbali kutoka kiwanja mpaka shule ni kilomita ngapi?
Kuna mita 300.
Mita.
Mita 300.
Sasa unatembea kwa miguu dakika 10.
Tembea kwa miguu na mtoto anasoma.
Hospitali.
Hospitali ipo ni mita 300 pia. Yaani zahanati na shule ziko karibu karibu.
Yaani pikipiki buku buku.
Yaani buku tu pikipiki.
Unafika za.
Unafika vizuri.
I see.
Yes.
Mbona kama 700,000 hela ndogo sasa?
Ya, 700,000 ni bei ambayo ni rafiki kutokana na standard yetu ya ofisi tumeweka, tunaamini kila mtu anaweza kaimudu na akalipia.
Kumbe kumiliki mjengo TZ ni ufeli wewe mwenyewe.
Ufeli mwenyewe, na tumeweka kwa mteja ambaye atamaliza kulipia anapewa na ramani ya nyumba bure. Vizuri kabisa.
Bwana, ushinde wewe kujenga nyumba hapa Tanzania. Ina maana hii hata kwa wanangu ambao wanalipa mishahara kwa mwezi 200,000 anaweza akaji sacrifice miezi yake 10 tu.
Akamiliki kiwanja na akapewa ramani ya nyumba bure.
Bwana. Na ukubwa yuko kiwanja anaweza kajenga vyumba vingapi?
Vyumba vitatu, vyumba vinne inakaa pia.
Kiwanja cha 700,000 hicho.
Ya, anakaa, anajenga. Vyumba vitatu, vinne anajenga kiwanja 700,000.
Sasa huyu lama sijui anasubiri nini? Kuonga anaweza, ila kuna viwanja tu hataki. Kuna mwingine anaweza kana anajiuliza kampuni yako na kampuni nyingine tofauti yake ni nini? Kwa sababu watu wengi washalizwa pia na miradi kama hiyo hawajapata matokeo. Leo mtu anakuona hapa, angetamani kujua tofauti yako na nyingine ni ipi hasa.
Si utofauti upo, ndio maana tumeweka mfumo rahisi kwamba tunatamani mteja kabla ya kupata huduma yetu arizike na anachotaka kukifanya. Ndio maana kabla ya malipo tunaenda site Jumamosi na Jumapili. Ataona eneo lake, akisharizika ndio anaweza kulipia 100,000.
100,000. Kifungua mimba.
Kifungua mimba.
Bwana.
Yaani unalipia kitu ambacho umekiona na umeridhika nacho.
Na gharama za site ziko vipi?
Gharama za site kutokea ofisini ni 20,000 kwenda na kurudi.
Usafiri juu yenu.
Firiji wetu.
Okay.
Yes.
Sawa, na usafiri juu yenu. Pengine kuna mtu anaweza kana anajiuliza hapa, ofisi zenu nyinyi kwanza ziko wapi?
Ofisi zetu ziko Kimarasuka. Ukifika Kimarasuka pale, ukiulizia ilipokuwa Dalax zamani, utaelekezwa na utafika, zipo ofisi zetu pale. Yes.
Sasa hivi nje ya viwanja pengine ni huduma gani ukitoa nje na ramani anaweza akaipata Mtanzania?
Ushauri wa ujenzi, tutampa ushauri, lakini sisi tumedisa sana kuchora ramani za nyumba, ujenzi pamoja na uuzaji wa viwanja na mashamba. Ndio huduma ambayo tumebezi nao sana.
Okay.
Yes.
Uchoraji ramani wa nyumba ni very expensive.
Kwa upande wetu sisi sio gharama, kwa sababu tunachora kulingana na kile mteja ambacho yeye anahitaji. Yeah.
Kwa mfano ramani inaweza kuwa inaanzia shilingi ngapi?
Ramani kima cha chini ni kuanzia 350,000 na kuendelea. Hiyo ni ramani ya kawaida. Ila kwa ramani ya ghorofa ni 1,600,000, yani utapata mchoro pamoja na structural design. Yes.
Ya nyumba ni 300,000.
Yes. Tatu kuanzia 350,000 na kuendelea.
Kwa maana huyo fundi hapati tabu.
Na fundi hapati tabu. Na ramani yetu inakuwa imekamilika, ina michoro ya chini pamoja na picha ambayo itakuelekeza nyumba yako baada ya kukamilika itakuwa ya aina gani.
Ni 3D.
Ya 3D.
Ni 3D unafanya mwenyewe.
Kila kitu tunafanya wenyewe ofisini. Yes.
Sawa. Kikawaida kuna mtu anaweza akawa anajiuliza umuhimu wa ramani ya nyumba ni ipi, akawa haoni umuhimu wa ramani ya nyumba. Unaweza kwamba mtu umuhimu wa ramani ya nyumba.
Ya, ramani ina umuhimu, kwanza itakurahisishia au itamrahisishia fundi kujua anataka kujenga kitu cha aina gani. Pia ramani ni muhimu kwa sababu itakupa vipimo halisi vya nyumba yako. Pia umuhimu wa ramani itakurahisishia kutofautisha ukubwa wa kiwanja na ukubwa wa ramani. Unaweza ukaenda kujenga nyumba bila ramani, then ukajikuta ramani imekuwa kubwa kuliko ukubwa wa kiwanja. Kwa hiyo unapokuwa na ramani Kwanza we mwenyewe itakupa picha halisi ya nyumba yako itavyokamilika baada ya kumalizika. Pia ramani inakupa umuhimu kwa sababu itakurahisishia usumbufu na kujua gharama za ujenzi kabla ya ujenzi wa nyumba. Ukiwa na ramani rahisi kujua hata gharama ya ujenzi. Yeah.
Okay. Sawa, na tuzungumzie hivyo viwanja vyenu. Kutoka hapa Dar mpaka kwenye hivyo viwanja vya Kibaha ni umbali gani?
Ni
Yaani kama mtu anapanda daladala kawaida basi, yani usafiri wa kawaida.
mara ukitoka hapo ukipanda basi kwenda Chalinze ni mwendo wa lisali moja unakuwa umeshafika Chalinze.
Ni viko Chalinze viwanja.
Viko Chalinze, Chahua Chalinze. Ukipanda basi ni lisali moja dakika 50 unakuwa umeshafika Chalinze.
Okay.
Yeah.
So, Chalinze mjini hapa.
Chalinze mjini sio mbali, ni karibu.
Okay.
Yeah.
Sawa. Pengine kuna mtu anaweza akatamani pia project ya huku karibu karibu, labda Kibaha wapi itakuja pia.
Yeah, zitakuja project za karibu, lakini kwa sasa tumeanza na project hii ya mwanzo, then tutakuja na project zingine kulingana na matakwa na ofisi inavyotaka tuanze mradi sehemu gani. Yes.
Okay. Sawa. Tuhame hapo. Kumekuwa kuna nyumba nyingi tunazoona za wasanii sasa hivi zikiwa zinajengwa mfumo wa magorofa. Kuna nyumba yoyote ambayo unaona hizi nyumba zimejengwa katika ramani hii lakini itakuja kuleta shida, zinakuepuka baadhi ya nyumba za watu maarufu ambazo wanaziweka public?
Kuleta shida inategemea ni imejengwaje, lakini kama nyumba imejengwa imara na kisasa, sidhani kama inaweza ikaleta shida. Kama nyumba imejengwa vizuri kwa quality nzuri, haiwezi kaleta shida, na ni vizuri kwa sababu watu wengine watatamani kujenga kitu cha msanii wao wanaompenda. Na hisi hivyo.
Okay.
Yes.
Sawa, watatamani kujenga kitu ambacho anachokipenda. Ushawahi kumdesignia ramani msanii yoyote hapa Tanzania?
Yeah, msanii wapo, mainfluencer wengi kwa kina Chief Godlove tumewachorea ramani zao za nyumba, na ni nyumba kubwa, nyumba ina zaidi ya mita 20 kwa 25. Ni nyumba kubwa, ni kasri ya kisasa. Ni wasanii wengi wa kina Dijaro Arungu, watangazaji wa TBC, tumewachorea ramani zao nzuri. Ni watu maarufu wengine ambao nyumba zao hazitaki kuwa public mpaka watapomaliza project zao, wanatamani tuwataje.
Chief Goodlove tayari au ndio ipo kwenye process?
Yeah, iko project ambayo tutakuja kufanya, ni nyumba kubwa na ya kisasa.
Okay.
Yes.
Ya mamilioni ya pesa.
Ni mamilioni ya pesa.
Jalungu nyumba yake iko wapi ambayo umedesign?
Sijajua anajenga wapi, lakini tushamwandalia mchoro, lakini target zake anatamani ajenge huko Chanika. Ni project ambayo anatamani kufanya.
Na mtu akitaka labda mmedesign nyinyi ramani tayari, na mtu akitaka kujengewa, milango iko wazi, nyinyi mnajenga.
Yeah, tunachora ramani na tunajenga tena kwa gharama nafuu. Tunaweza tukamsimamia ujenzi au tukaijenga sisi mwanzo mwisho na tukamkabidhi funguo.
Yeye anatia mkwanja tu.
Yeah, tia mkwanja tunajenga nyumba, tunakabidhi funguo.
Kwa hiyo mfano mimi kina zangu nyumba hapa kiwanja changu kiko cha 700,000, nikitia milioni yangu 20 napata nyumba kali kabisa.
Unapata nyumba kali nzuri kwa ramani ambayo umeichagua.
Yaani ya kisasa, kila nini mnanikabidhi funguo, kila kitu nime tiles, kila kitu.
Kabisa funguo tu. Unahamia kwako. Tiles kila kitu isipokuwa furniture tu.
Utakuja nazo mwenyewe.
Utakuja nazo mwenyewe.
Ila mataa nini majogo.
Mataa, kila kitu ya nyumba ya kisasa nzuri kabisa.
Na hivyo viwanja vyenu vilipo kuna majirani, unaona kiwanja kwa dadeki.
Kuna majirani wapo, ni majirani wanaishi.
Ukipiga ukunga tu unasikia. Au ndio
Kwa sababu mimi naamini hakuna sehemu ya mbali, na unaposema sehemu ya mbali unalinganisha na kutokea wapi. Kwa hiyo sehemu yote kuna majirani na wanafikika kiurahisi. Yes.
Okay. Chalinze moja hiyo.
Ya Chalinze Chahua sio mbali, kilomita 3 tu kutoka barabarani.
Tatu.
Yes.
Yaani biashara zipo nini?
Biashara zipo, soko la Chalinze lipo, kila kitu, huduma zote zipo.
Shindwe.
Shindo wewe tu.
Pengine jinachoweza sasa mteja wa kiwanja. Okay. Sawa. Kuna mtu anaweza kana kuangalia wewe udogo wako umejifunzia wapi elimu ili akupe project.
Sisi tumesoma chuo cha ardhi Morogoro, kinaitwa Arimo. Yeah, tumejifunza pia, tumeshikana makampuni mbalimbali kupata experience zaidi.
Samani, kwa appearance yako unaonekana bado kijana. Mtu to average miaka yako unavuka above 28.
Yeah, navuka.
35.
Sijafika.
30.
Nimefika.
Lakini vitu makubwa yapo kichwani.
Udogo sio sababu, ni maumbile tu ya mwili, lakini akili imetulia.
Akili mingi.
Yes.
Okay. Sawa. Ni ushauri gani ambao unatamani kuwapa vijana namna kumiliki nyumba?
Ushauri ambao nawapa vijana, unapopata fursa na unapopata hela na unapoweza kumiliki kitu na kutoa hela kwa ajili ya kitu fulani, na kushauri utoe, kwa sababu muda unaanzia sasa. Yeah, unapopata hela na unapoona unaweza kutoa kitu fulani bila kuathiri kitu chochote, ni vizuri ukitoa hela na ukafanya kile kitu ambacho unakitamani.
Okay.
Yeah.
Kati ya wanawake na wanaume, wapi wanaongoza hasa kujenga nyumba sasa hivi?
Kwa wanawake wengi wamekuwa na mwamko mkubwa Sababu naamini wanawake wanakuwa mara nyingi sio waoga kufanya jambo. Wanaume tunakuwa tuna mambo mengi kwa kuhudumia familia na mambo mengi, lakini wanawake ni watu ambao wengi wana mwamko na wanajitoa sana hasa kwenye mambo ya ujenzi, kwa sababu huwa hawafikiriagi mara mbili. Yes.
Maana kusema wanawake wanajenga sana kuliko wanaume sasa hivi.
Wanawake wengi wanajenga. Japo wanaume tunajenga, lakini ubizi wa majukumu unatufanya tunakuwa tunachelewa sana, lakini wanawake wengi wanajenga.
Nishakutana na kesi umemuuzia mtu kiwanja, alikuwa ni wapenzi. Baada ya hapo wale watu wakawa wamegombana. Wakawa wanataka chao. Bwana sisi kiwanja hiki hatuendelee, tunataka chetu.
Hizo ni kesi za kawaida. Mara nyingi mnapokuja kununua, sisi tunakuwa tushamaliza, tumeuza, maana nyinyi ndio mnakuwa wamiliki. Mgogoro unapotokea, maana maamuzi mtayafanya nyie. Hiyo nahisi ni kitu cha kawaida.
Lakini waga zinakujaga hizo kesi.
Ni kesi za kawaida, lakini kiofisi mkishanunua kama wapenzi, hatuna mamlaka ya kuwanyang'anya kiwanja. Nyie ndio mnakuwa wamiliki. Kwa maamuzi yenu yataheshimiwa kutokana na nyie mtavyoamua.
Okay, bwana kama hivi tutafuteni mteja.
Ya, tunawatafutia na kinauzwa na mtagawana hela yenu.
Lakini mgawanie hapa.
Mgawania hapo, mtagawania mbele kwa mbele. Yes.
Kumbe hizi kesi zinakujaga sana.
Ya, ni kesi za kawaida, ni kesi za kawaida. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida pia.
Kimfano mtu amenunua kiwanja afu bahati mbaya akapoteza maisha. Ile mali yake inaenda wapi?
Unapokuja kununua kiwanja lazima uwe na shahidi. Naamini shahidi ni mtu ambaye unamfahamu na unamwamini. Kwa hiyo ni rahisi kujua yeye mali itaenda kwa nani na atafanyaje. Kwa hiyo huwezi kuja kununua kiwanja bila shahidi au mtu wa karibu. Nahisi hivyo. Yes.
Na zishatokea hizi kesi pia.
Hapana, haijawahi kutokea. Sababu kifo hakijapangwa, kinatokea tu. Kwa hiyo kesi ya hivi haijawahi kutokea na mara nyingi watu wetu wako salama. Yes.
Okay, sawa. Pasco.
Yes.
Tumeona mijengo mbalimbali. Babalevo alishare 3D ya nyumba yake. Hatujui kama ndio ile the ambavyo itakavyoonekana. Kimfano hili ndio itakuwa nyumba ya Babalevo. Unahisi inaweza kuwa ni moja ya nyumba expensive?
Ya, nyumba ya Babalevo ili uweze kwenda kudetermine nani thamani ya nyumba, 3D ni moja ya kitu ambacho kitaonesha thamani au gharama ya nyumba ambayo inajengwa. Mfano 3D aliyoshare Babalevo ni 3D ya kibabe na ni nyumba ambayo inaonekana ni kubwa na ni nyumba ambayo kwa hadhi ya Babalevo na usanii wake ni nyumba ambayo anabidi aishi nyumba ile, kwa sababu ni nyumba ya thamani na ni nyumba kubwa. Ile ni 3D nzuri, yani ni nyumba kubwa na ni ya kibabe. Hatujajua anajenga wapi, lakini ni nyumba ya thamani na ni nyumba ambayo itakuja kuwa ni nyumba ya thamani kama akifanya finishing nzuri na finishing kali na rangi nzuri na za kisasa, inaweza kuwa ni nyumba ya thamani pia.
Inawezekana kata kwenye milioni 500, 400.
Ya, inategemea pia atajenga wapi na inategemea atatumia ubora gani. Ni nyumba ya thamani. Hatujajua ni kiasi gani, lakini ni nyumba moja itakuwa ni nyumba ya thamani kubwa. Yes.
Nyumba yenye thamani kubwa sana.
Ya, itakuwa ni nyumba yenye thamani kubwa kutokana na 3D ambayo ameshare. Ni nyumba nzuri na ni nyumba ya kisasa kwa hadhi yake pia.
Lakini pia hembu niambie, Mwijaku ni mmoja wa watu ambao walijenga nyumba hapa kati, ilivuma bilioni ngapi, bilioni ngapi. Ile nyumba thamani yake unaionaje kwa kuanza kufanyia review tu?
Tukianza na tafiti ndogo ndogo za kitaalamu, nyumba ya Mwijaku ni nzuri, ni nyumba expensive. Utofauti wa Mwijaku ni nyumba ndogo, si nyumba ambayo haina space kubwa. Lakini kwenye issue ya thamani ni siri yake, lakini Mwijaku sana sana amewekeza kwenye finishing. Mwijaku amewekeza kwenye furniture. Furniture za Mwijaku ni expensive sana. Zile taa, rangi aliyoweka kwenye nyumba yake ni nyumba ambayo ni expensive. Inaweza kuwa ina thamani ya juu, hatuwezi tukasema ni kiasi gani, lakini ni nyumba expensive. Nyumba ya Mwijaku haina space. Ni nyumba ni ndogo, ni ya kawaida kutokana na ukubwa aliotaka, lakini kwenye thamani ya finishing ni expensive. Mwijaku katumia furniture za gharama, taa za kisasa, inaipa thamani nyumba. Ndio maana anasema ni expensive life. Thank you. Yeah.
Kumbe sometimes hizi mambo za vitu furniture pia ndio inafanya nyumba inaweza ikawa labda ina thamani ya bilioni kutokana na zile furniture, mataa nini, si ndio?
Yeah, nyumba unaweza kujenga nyumba ya vyumba viwili lakini ukaifanya ikawa expensive. Ukajenga kwa quality nzuri, ukaweka furniture za kisasa, taa nzuri, rangi nzuri, tiles za kisasa, hiyo nyumba inaweza kuwa expensive. Haijalishi na vyumba vingapi. Nyumba ya Mwijaku ni ghorofa nzuri na ni expensive pia kutokana na rangi aliyotumia, furniture alizoweka, tiles alizoweka ni za kisasa. Inaipa thamani na nyumba inaonekana ni expensive. Ila kwa ukubwa nyumba haina space sana, ni nyumba kawaida.
Kiukubwa ni kieneo ndo kawaida.
Kikubwa ni nyumba ya kawaida, lakini expensive ni expensive nyumba, ni nyumba ambayo ni expensive.
Na kumbe nyumba inaweza kuwa na vyumba vile lakini ikawa very expensive.
Yeah, inawezekana vyumba viwili lakini ikawa ni expensive, material aliyoweka, furniture alizoweka, tiles alizoweka, taa alizoweka inaipa thamani nyumba inaonekana ni expensive.
Tumalize na hili hapa, ni msanii gani katika nyumba ambazo umeziona unaweza kusema huyu ana nyumba very expensive?
Wasanii wengi japo hatujajua sio wote ambao wameshare nyumba zao, lakini moja ya nyumba ambayo ni expensive pia ni ya kisasa ya Aristotle. Aristotle ana nyumba nzuri, nyumba nzuri. Peter Msechu ana nyumba nzuri, yani ni nyumba ambazo ni nzuri na za kisasa na ni expensive ukianzia nje hadi ndani. Ni nyumba ambazo ni nzuri. Wapo wengi wameposti nyumba zao nzuri, lakini kwa wasanii ambao tunawaona hawa wameshare nyumba zao nzuri na ni nzuri sana, expensive mno. Yeah.
Huenda pia Harmonize nyumba yake ikamilika Mikocheni itakuwa ni kali sana.
Yeah, inayokamilika itakuwa nzuri, itakuwa nzuri pia. Yeah.